أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بفضل الله، بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآله. اللهم أدخل على أهل القبور السرور، اللهم أغني كل فقير، اللهم أشبع كل جائع، اللهم اكسو كل عريان، اللهم اقضي دين كل مدين، اللهم فرج عن كل مكروب، اللهم رد كل غريب، اللهم فك كل أسير، اللهم أصلح كل فاسد من أمور المسلمين، اللهم اشفي كل مريض، اللهم سد فقرنا بغناك، اللهم غير سوء حالنا بحسن حالك، اللهم اقضي عنا الدين وأغننا من الفقر إنك على كل شيء قدير. اللهم اشرح بالقرآن صدري، واستعمل بالقرآن بدني، ونور بالقرآن بصري، وأطلق بالقرآن لساني، وأعني عليه ما أبقيتني، فإنه لا حول ولا قوة إلا بك. يقول الله سبحانه وتعالى: إنا أوحينا إليك كما أوحينا إلى نوح والنبيين من بعده وأوحينا إلى إبراهيم وإسماعيل وإسحاق ويعقوب والأسباط وعيسى وأيوب ويونس وهارون وسليمان وآتينا داود زبورا. ورسلا قد قصصناهم عليك من قبل ورسلا لم نقصصهم عليك وكلم الله موسى تكليما. رسلا مبشرين ومنذرين لئلا يكون للناس على الله حجة بعد الرسل وكان الله عزيزا حكيما. صدق الله العلي العظيم. Tulisimama yana katika kueleza aina za maana na matumizi ya Qur'ani katika kulitumia neno wahi. Tamko hili katika Qur'ani limetumiwa tukanena katika maana manne kupitia aya zote zilizoko kwenye Qur'ani zenye neno la wahi kwa ishtiqaqati zake tofauti tofauti. Tukanena maana ya kwanza imekuya kwa maana ya kilugha, nayo mfano ni wa ile wa suratu Maryam, fakharaja ala qaumihi min almihrabi faawha ilayhim an sabbihu bukratan wa ashiya. Maana ya pili tukanena imetumiwa neno wahi katika Qur'ani likimaanisha ghariza au vitu vya kimaumbile alomuingiza Mwenyezi Mungu kiumbe, sawa awe ni mwanadamu au awe ni mnyama, katika kumuumba kwake akaziingiza ndani ya maumbile yake. Tukatoa mfano wa auha rabbuka ila an-nahl an ittakhidhi min aljibali buyuta, tukaieleza kwa urefu jana. Maana ya tatu ya wahi katika kutumika katika Quran tumenena imetumiwa kwa maana ya ilham. Ilham kwa sisi Kiswahili nena Mungu akanipa ilham. Tukasema ilham ni fikra inaomzukia mwanadamu nyakati fulani, ikawa haielewi pia yeye mwenyewe yatoka wapi fikra ile na imepitia vipi ikaingia ndani ya kichwa chake. Papo ikakujia fikra, fanya jambo fulani au usifanye jambo fulani, ama umelenga ndia kupita. Watu wangapi wengine ndio kusafiri, lakini fikra ikamjia asende tena, akirudi kumbe kule kuna accident. Kama Mungu alionipa ilham mambo kama haya.
Sasa hii pia katika Qur'ani imetumika kwa maana hii. Tukapiga mfano wa Suratul Qasas aya ya 7, Mwenyezi Mungu alipotuambia wa auhaina ila ummi Musa. Sababu mamake Nabii Allah Musa hakuwa mtume mpaka ateremshiwe wahi, kwa maana wa wahi ya wahi tutakao kuzungumza sisi wa Qur'an. Wahi huu ni maana, ni fikra ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliingiza katika fikra za mamake Nabii Musa, na yeye mwenyewe alikuwa hajui fikra ile yatoka wapi. Ala kulli hal. Lakini hapa tulisimama kwenye darasa nikawaambia hii fikra ya wahi kwa maana ya ilham haina uhakika, si kitu cha kutegemeka, hususan kikiwa katika mtu wa kawaida. Usitegemee saa zote fikra za kukuzukia kwenye akili ambazo huzijui misingi yake. Mara nyingine zaweza kuwa ni ilham ya kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na mara nyingine zaweza kuwa ni waswasi wa kutoka kwa nani? Kwa shaitani. Na utaona hata Qur'ani imelitumia neno hili hili wahi kwa ilhamu ya kutoka kwa Mungu, na imelitumia neno wahi kwa ilhamu ya kutoka kwa shaitani. Zote mbili ziko kwenye Qur'ani. Mfano, ilhamu ya kutoka kwa Mungu ni kama ile wasomea ya mamake Nabii Allah Musa, wa auhaina ila ummi Musa, umetumia neno auha. Lakini ndo mathalan usome katika Suratul An'am aya 112 ya Suratul An'am, Mwenyezi Mungu anenani? Atuambia wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan shayatin aljinni wal ins yuhi ba'dhuhum ila ba'dhin zukhrufal qawli ghurura. Mwenyezi Mungu ametumia neno gani hapa? Yuhi. Asema hivyo tumewajalia kwa kila mtumi ana adui. Kila mtume alikuwa na adui, maadui. Nabii Allah Musa alikuwa na kina Firauni, Mtume Muhammad alikuwa na kina Abu Jahli, Nabii Allah Isa alikuwa na wake, Nabii Allah Ibrahim alikuwa na Namrud. Wakadhalika ja'alna likulli nabiyyin aduwan. Tena maadui walikuwa sampuli mbili, anena shayatin aljinni wal ins. Kulikuwa kuna maadui mashetani wa kijini na mashetani wa kibinadamu. Kisha Mwenyezi Mungu atuambia hawa maadui wa kijini na wa kibinadamu walikitengeneza combination. Fikra walizonazo wanadamu kumpingia mtumi zilikuwa ni wahi wa kutoka kwa mashetani wao wakiwapa wahi. Asema aduwan shayatin al-insi wal jin, kisha asemaje? Yuhi ba'dhum ila ba'd, walikipeana wahi kutoka kwa mashetani maadui ukia kwa binadamu maadui, namna ya kumaliza ule mtume. Yani advice zilikitoka kwa nani? Shetani. Mfano tu, turudi katika sera, Makuraish walipokuwa katika mitingi ya kufikiria wamfanye nini mtume, watu wagura wenda Madina na amebakia yeye peke yake, na akiwashopoka basi chance ya mwisho sasa. Walipokuweko katika ile Darul Arqam washauriana, muarikhina watuambia hawakuweza kufikia katika shauri muwafaka ambalo litawafanya wao wamalize mtumi na kusiwe na athari katika kummaliza kule ambayo itawaathiri wao. Maanake wao hawajashindwa kumuua, walikuwa wakitafuta sampuli ya kumuua kifo kile ambacho hakitaleta maafa yoyote kwao, kwa sababu mtu atoka kwenye kabila kubwa. Ukatoka kila rai, lakini hakukupatikana rai muwafaka mpaka ya Ibilisi. Baadhi ya muarikhina wasema Ibilisi alihudhuria mitingi ile akitakamas Akivaa yani nguo ya mwili wa kibinadamu, wakimuona ni kama mtu wa kawaida, naye amekuja kushiriki ni katika maadui. Akatupa fikra zake, na yeye ndo alotoa fikra ile kwamba tafuteni kijana kutoka kila kwenye kabila, kijana mmoja, makabila yote yaliyoko Maka. Kahesabiwa kuna matumbo 10 mfano. Kwa hivyo katika kila tumbo kutoke kijana mmoja, kisha hawa vijana 10 waende wamuue. Tena katika kumuua wasimpige mmoja mmoja, wampige dharbata rajulin wahid, pijo la mtu mmoja, yani wote wamtome upanga kwa pamoja. Kisha Bani Hashim wataweza kupigana na makabila 10? Mkipeka kijana mmoja wa kabila fulani akimuua, mumelitia taabuni lile kabila la ule kijana, na nyinyi wengine mtakuwa hamwezi kuingilia. Lakini igawanyeni damu yake. Anena haikuwa rai ya Ibilisi. Igawanyeni damu yake kwa makabila yote yaliyoko Maka. Watajiona wako kwenye sehemu hawawezi kupigana na watu wote. Kwa hivyo itakuja masala ni nini? Ni kukaliwa chini na kulipa ridhaa. Kulipa ridhaa, talipa ng'ombe ngamia 100, si tatizo. Kila kabila litatoa ngamia 10, tamalizwa ishu. Sasa sitaki kuingia kwenye hichi kiswa cha sera na usahihi wake na nini, lakini hii yatufasiria sisi kwamba mara nyingi hawa maadui wanapokea wahi kutoka kwa mashetani waovu, fikra za mezwa ndani ya nafsi zao kwa namna ya kuendeleza uovu katika hii dunia. Na hii ndio tulioita min sharri alwaswasil khannas. Mwenyezi Mungu ameuita wahi. Soma tena Suratul An'am, hiyo nilokusomea ni An'am 112. Soma tena katika Suratul An'am 121, Mwenyezi Mungu atuambiaje? Atuambia wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum, hakika hawa mashaitani huwapa wahi wale marafiki zao katika binadamu ili kuwaundia hoja za kuwajadili nyinyi. Wakiona wameshindwa huzitupa fikra za kuharibu na kuvunda na kupereketa. Ninachotaka mimi ni nini jamani? Ni kwamba wahi kwa maana ya ilham, kwa maana ya kuingiza fikra kwenye akili ya mwingine, hii yatumika katika hali nzuri na yatumika katika hali mbaya. Inaweza kuwa yatoka kwa Mungu na inaweza kuwa yatoka kwa nani? Kwa shetani. Inaweza kuwa yatoka kwa malaika na inaweza kuwa yatoka kwa nani? Kwa Ibilisi. Kwa hivyo si fikra za kutegemeka kiasi fulani, sababu mara nyingi zaweza kuwa kuna mtezo, na hapa ndipo zita ziliopo kuja kueleza, lakini nataka tu kujaza nukta moja ambao minal asaf hizi zitu zimepenyeza katika baadhi ya zitabu zetu. Walipokuja baadhi ya wenye chuki, wajua kuna mambo, Mtume Muhammad si mtume wa kwanza dunia hii. Yeye sijui kwa hesabu tulionayo yaweza kuwa 300 na katika mitume na katika manabii sijui huambiwa laki na. Kwa nini leo Mayahudi, Wakristo wa Magharibi wabidisha sana kudhihirisha kwamba huyu mtumi ilikuwa si mtume, na katika kutaka kudhihirisha kwao kuvunda utumi wa Mtume Muhammad wavunda misingi ya dini zote. Kama tutakuja wanapozungumza hakuna kitu wahi, wao wamlenga Mtume Muhammad, lakini hawajui kwamba ikithubutu hili Nabii Isa pia hakuna, Nabii Musa pia hakuna. Ikikanushwa Qur'ani hakuna Taurati, hakuna nini, Injili, kwa misingi hii yao. Na ndio utaona leo kuna baadhi ya zitu, napenda kuwanasihi, sitaki tuzitizame kimadhahabi. Mifano nitaka kuipiga, nitaka usimame kwenye angle Ya haya ninayokusudia mimi si mizozano ya kimadhahabu. Leo baadhi ya wanazuoni wa Kiyahudi wameweza kupenyeza katika Uislamu. Baada ya kupenyeza katika Uislamu wakaingiza fikra kwenye Uislamu ambazo ukiziangalia kijuujuu wewe utaziona fikra za kawaida, lakini kumbe wao walikuwa waziweka tayari ndani ya zitabu kama regea wakati wakitaka kuzitumia kuuvunga Uislamu. Mathalan tu leo tuzungumze fikra maarufu kwetu, iko katika zitabu, iko katika hadithi, katika miraji, masala ya mtumi kupoa swala 50 kisha atoke kwa Mungu aje mpaka kwa Nabii Musa. Nabii Musa amwambie mtumi, la, yeu yaonazo full, lao hakutokea bahati nzuri kapambana na Nabii Allah Musa, angelikuwa nazo. Nabii Allah Musa ndio amsimamishe ndiani, amwambie mimi ninavyowajua kaumu zako hawaziwezi hizi 50. Sasa akamwambia, sasa mimi nakuomba rudi kwa Mungu, mwambie akupunguzie. Mtume akarudi kwa Mungu akapunguziwa 5, zikawa ngapi? 45. Akaja kwa Nabii Allah Musa, Nabii Allah Musa akamwambia mimi ninavyowajua watu wako bado hawaziwezi. Kwa hivyo kukawa kila akenda akirudi hupunguzwa 5, kila akenda akirudi mpaka zikabakia ngapi? 5. Zilipobakia 5 pia Nabii Allah Musa akaweka veto, akamwambia mimi najua kaumu zako hawaziwezi. Mtume akamwambia sasa uona haya, mmekwenda sana kuomba kwa Mungu, sasa mmekuwa kuona haya, vata nendena. Sasa iangalie hii hadithi, mimi sitaki izungumzwe kishia na kisuni, iangalie Kiyahudi. Hata masala ya ushia na usuni. Kwanza, Nabii Musa ana akili zaidi kumshinda Mtume Muhammad. Pili, Nabii Musa auelewa zaidi umma wa Mtume Muhammad kuliko mtume mwenyewe. Tatu, nani astahiki kumfuata mwenzake baina Nabii Musa na baina Mtume Muhammad kwa mujibu wa kiswa hiki? Sio na mimi vizuri? Hizi zitu zimepenyezwa, lazima tuwe na hadhari nazo katika kuziona, na tusipigiane mayowe wala kukejeliana, ni kuzituja hizi vitu. Ziko madhahabi yote katika zitabu zao isokuwa Qur'ani ndio hakuna la dhaifu, lakini katika zitabu za Kishia kuna zituko, na katika zitabu za Kisunni kuna nini? Kuna zituko. Zataka kutujwa zote, zote zataka kutujwa. Wala haiwi ni dawa kurushiana. Kama leo tukimwambia kuna kadhaa, tukamwambia na nyinyi kwenye kitabu chenu kuna nini? Kuna kadhaa. Hii kurushiana ndio matatizo, kwa sababu tukitozituja ndipo hupatikana kina Salman Rushdie wakaja wakazitegemea hizi. Hapa ndipo kwenye matatizo. Lau mkitukua kile kitabu cha Salman Rushdie anachokiita Al-Ayatu Ash-Shaytaniya, ni fikra nyingi ameziokota kwenye makosa ya zitabu za Waislamu yaliyomo ndani ambao hawakuzisahihisha. Juzi tu ni watole kiswa kimetokea live hapa. Nafikiri wengi katika nyinyi walikuweko. Kabla ya Ramadhani tumealikwa harusi msikiti wa Juma. Sikilizeni kwa vizuri jamani, na nawaomba msisisikilize kimizozo, sikilizani tusahihishe. Amefanya harusi, kumefungwa akdi, amekuja shekhe, ametoa kilma. Katika kutoa kilma, ametoa khutba mzuri, asema kwa nini ndoa zavundika full namna hii katika jamii zetu. Amekuja na mada ya talaka, akataja kwamba kuna sababu kadha wa kadha lazima tuzifahamu katika yuwaja vizuri, sio tatizo langu mpaka hapa. Khutba ilikuwa mzuri, akaanza kuhesabu sababu ya kwanza, sababu ya pili, mpaka akafika kwenye sababu kwamba leo vijana wa leo imekuwa kukikosanwa katiti, talaka iko wapi? Mdomoni. Akawa yuwahusia vijana kwamba nyumba ya ndoa migongano ni kawaida, usizione ng'ara tu nje, ndani kuna watu hula dharubu.
Akawa mpaka hapo uko sawa, ni kweli sote tunao experience, utaoana na mke, mutajibizana, mutakorofishana, mutateta, na hususan kukiadia na hizo Idi na Ramadhani, tumefahamiana, hutetwa. Lakini kukitetwa hakuwati na mwanamke neno niata ni kawaida katika ulimi wake, ha? Haliitikwi, na ndio Mungu asimpe. Labda Mungu alikitaka kumpa talaka mwanamke ingelibidi ziwe kwa 100 badala ya tatu. Manake tatu alikuwa amemaliza kwa siku moja. Kuwata ni kawaida. Mpaka hapo uko sawa. Sasa angalia hapa, sijui ameitunda wapi hadithi hii. Akasema mpaka siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam akitoa kama mfano, ni kawaida watu kuteta. Amekosana na Bibi Aisha, katika kujibizana Bibi Aisha amtie mbao. Msikitini hata na maneno haya. Na sisi mara nyingi huambiwa sisi Mashia ni watu wa kumtukana Bibi Aisha. Lakini watikisika kusikia maneno haya. Aisha, namna tutakapokuwa na ikhtilafu afike hadi ya kweli, twaweza kutiana mbao sisi kwa sisi huko. Ziko ndoa kutiana kwa mbao, kutiana kwa ngumi, kwa mateke, sio? Lakini ifike hadi Bibi Aisha ampige Mtume sallallahu alaihi wasallam mbao na mbele ya babake, asema na Abubakar uko pale na khalifa wa pili Umar uko pale, mbele ya watu ampige mbao. Leo wamtukuza na Aisha wamwangusha cheo chake. Sasa yeye akaipita tu maskini, akashuka na ikiwa Mtume amesikia masala kama haya, alitoa talaka hakutoa talaka, nyinyi mbona mnataka kufanya namna hiyo? Jamaa wingi kulipomalizika harusi wakamsonga jamaa wingi, hata masuni baadhi ya mashehe wakamsonga kwamba hey, shekhe umetoa wapi hadithi? Sema mimi nimeisoma kwenye kitabu. Kwamba si kila kilichoandikwa kwenye kitabu unenwa bwana, zihakikishe mwanzo. Kuna maneno sampuli sampuli kwenye vitabu. Sasa umeona mambo kama haya. Sasa leo Salman Rushdie aje aokote zitu kama hizi, awakoti mashekhe azitunde kwenye zitabu, ende atarimke nazo. Kisha kuna baadhi ya mambo kweli watu hufanya, lakini hata wakifanya hayanenwi. Leo mwanamume wa kawaida mwenye heshima yake, hata mwanachuoni na mtu mtukufu, mwanamume wa kawaida mwenye heshima yake hawezi kutoka barazani kueleza matendo yake yeye na mke wake kitandani. Anaujiheshimu, hawezi kunena maneno, hawezi kunena mimi yana kwa raundi tatu, hawezi kunena maneno. Na ukinena maneno haya mbele za watu, wewe tayari waonekana ni mtu aina gani? Sheikh, ni udayuthi. Wewe uketi barazani utekewa. Kama ni wako baadhi ya watu, minal asaf, ufika wakati mtu kauhadithi maneno yake na mkewe walofanya kitandani mbe, ye huona huisifu, lakini yeye hufanya nini? Hujikashi. Sasa twamjua mtume ni mwanamume, ni binadamu, hakuwa malaika. Alikioa na alikioa alikifanya yale yafanywa na binadamu, kila mtu ajua. Lakini kuna baadhi ya mambo hayana haja kuyanena, wala hayasaidii kitu kufanya nini, kuyanena. Kama mathala mtu aje kwenye mimbar kwamba mtume alikuwa aweza kuwazunguka wake tisia kwa usiku mmoja. Subhanallah, ina dharura gani kunena maneno haya? Yatasaidia nini katika ahkam sharia? Yawe ni kweli si kweli? Kisha mtume huyu alikuwa utukuzie majukumu ya umma, ha? Alikuwa halali kwa kuswali na nini. Hala wewe jiwekee wakati wa kuzunguka wake tisia, kuanzia saa ngapi mpaka saa ngapi utamaliza? Na yeye mwenyewe ni ule atuambia sisi msiwaingilieni wake zenu kama hayawani, ha? Arsilu rasulan, tumani tumi mwanzo. Wakamuuliza masahaba, man huwa rasulu ya Rasulallah, tumi ni nani? Akawaambia at-taqbilu wal mudaaba, yani mwanzo mtezeteze mfanye nini. Yani yeye atuambia kuwe na introduction, kuwe na nini na nini mpaka mwisho. Sasa yeye alikuwa akiatilia doto kisimani. Sasa maneno haya yana dharura kuwekwa katika nini? Katika mimba ya kwamba sisi yaonekana kuna mtu alikuwa mwendeme siku ile alitoka nyumba hili na uliua hii alipoingia kule, isipokuwa alinena mwenyewe. Na je, twaweza kumweka mtumi kwenye cheo cha kuya kunena mwenyewe maneno haya katika mabaraza? Hapa ndipo ninaponena mimi. Mayahudi Wameweza kupenyeza. Imamu Sadiq alayhi salam, nataka kuwaonesha kwenye ushia pia. Imamu Sadiq alayhi salam anena la'ana Allahu al-Mughayyira, Mwenyezi Mungu amlani Mughaira. Mughaira ni mmoja katika wanafunzi alikuwa akijifanyisha ni mfuasi wa Imam Sadiq, akaenda kusoma kwake, akitoka alikibadili maneno akiyatangaza sampuli nyingine, na ameteza dauri kubwa kuchafua hadithi zinazopokewa kwa imamu wa Ahlul Bait, kuzifanya kitwa tini maguyu Mughaira. Hata hadithi maarufu yasema la'ana Allahu al-Mughaira, Mungu amlani Mughaira, faqad dassa, amepenyeza, ameingiza katika hadithi za babangu Imamu Baqir na zangu maneno ambayo hatukuyanena sisi. Na yo ukenda ukizifuata hadithi zinenao Qur'ani imepungua, hadithi zenye matata nyingi katika zitabu za Kishia zarudi kwa nani? Kwa Mughaira. Hawa ni Mayahudi, wamekuja wakavaa nguo ya Kiislamu, wakaingia ndani, wakaingia kwenye ushia, wakaingia kwenye usuni, wakautezea, wakapenyeza zitabu zina matatizo kiasi kikubwa sana, kisha wakajenga misingi. Sasa hapa tunataka tuwe macho, turudi kwenye mada yetu, na hili ni katika hiyo yuhi ba'dhum ila ba'dhin zukhrufal qawl, wanaohaya. Sasa Mayahudi wamezitengeneza hizi vitu, zimewekwa tayari. Kitu cha kusikitisha ni hiki, ndio pale nikakwambia mimi na wewe fikra zetu tukipata zaweza kuwa zatoka kwa Mungu, zaweza kuwa zatoka kwa shetani. Mtume hana fikra za shetani, hakuna nafasi. Nitakuja kuthibitisha katika masala ya miujiza, hakuna nafasi ya shetani kuweza kuivamia hii network ya wahi kati ya Mungu na mtume akapenyeza. Hakuna nafasi. Akipata nafasi hiyo, kuna shaka ya dini zote. Sasa minal asaf, ukirudi kwenye baadhi ya vitabu kuna kisa kimoya chaitwa Qissatul Gharaniq. Wa salam. Qissatul Gharaniq. Gharaniq, hawa gharaniq ni aina ya nyuni, aina ya ndege, wale wa mai wenye maguu marefu wa weupe, wale huitwa nani? Gharaniq. Kisa cha Gharaniq ni nini maana yake? Kisa cha Gharaniq chasema wakati ilipoteremka, nafikiri kiwa nimekosa mtanisahihisha, ni suratul Waqia au ni suratul Najmi, ile ile yenye na maneno haya afara'aytumul lata wal uzza, suratul Najm, afara'aytum lata wal uzza wa manata thalithata. Lata ni sanamu alikuwa akiabudiwa na masanamu, na Uzza ni sanamu alikuwa, majina ya masanamu. Afara'aytumul lata wal uzza, mamuona huyu Lata na Uzza, wa manata thalithata ukhra, manata pia ni matatu. Wasema kisa chasema hivi, Ibilisi alipofika pale wa manata thalithata ukhra aliingiza kwa mtu tilka algharaniqul ula wa inna shafa'atahunna laturtaja. Hakuna hii kwenye Qur'an jamaa, watu wasilikoti ha? Hakuna haya kwenye Qur'an, lakini kuna hadithi ziko kwenye zitabu zetu za Kiislamu zanena kwamba Ibilisi alipenyeza maneno haya, tilka algharaniqul ula wa inna shafa'atahunna la turtaja. Yasemekana siku hiyo Makureshi wote walisujudu, wote wakanena, leo tumelipata lile tulitakalo kwa Muhammad. Tulimwambia Muhammad ndo waabudu masanamu wetu na sisi tuabudu Mungu wako, sio ile. Leo Muhammad amekubali, kwa hivyo wakasujudu wote. Wasema mpaka ule nani Umayya sijui nani alikuwa hawezi kuvunda ungo kusujudu, akatunda mtanga akafanya nini? Akapapasa kwenye kichwa. Hizi ni hadithi zimepenyezwa, zataka kupigwa msasa na zaonesha kwamba shetani aweza kuutezea nini? Kuutezea wahi, ambao ni kitu hakiwezi kukubalika. Na nimewahi wakati wa kuifasiri Iqra, Suratul Alaq, Iqra bismi rabbika alladhi khalaq, kukieleza Kiswahili mtu aweza kurudia kaseti za tafsiri ya Iqra Kwa urefu sana namna ya kukibatilisha, na ni kwamba hizi ni fikra za Kiyahudi zimepenyezwa katika zitabu za nani? Za Kiislamu kutukosoa. Sasa tuje kwenye mada yetu, wa inna shayatina la yuhuna ila awliyaihim liyujadilukum. Shaitani pia wana ilham waztia kwa watu wa kawaida, lakini kwa mtume hawawezi kutia. Hizi ni maana ngapi? Maana tatu za wahi. Maana ya nne ni wahi sasa hunu tunaozungumza sisi wa kupewa mtume. Wahi wa kwanza tumesema umetumika kilugha, wahi wa pili imetumika kighariza takwinia, wahi wa tatu umetumika kwa maana ya ilham ambao hata kwa mwanadamu wa kawaida hupatikana. Wahi wa nne katika Qur'ani, na ndio aya nyingi, imetumika kwa maana ya utume, ujumbe sasa umezokusudiwa kutoka kwa Mwenyezi Mungu kuletwa kwa binadamu kumuongoza. Mfano utapata katika suratu Yusuf, Mwenyezi Mungu atuambia nahnu naqussu alayka ahsana alqasasi bima auhaina ilayka hadha alquran. Sasa wahi ni hii Qur'an. Sisi tunakuhadithia wewe habari mzuri mzuri kupitia wahi tulokuteremshia wewe kwenye hili nini Qur'an. Katika suratu Shura aya ya 7 Mwenyezi Mungu atuambia wakadhalika auhaina ilaika qur'anan arabiyya litundhira ummal qura wa man hawlaha. Hivyo tumekuteremshia wewe Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu ili upate kuwahofisha watu wa Maka na waloizunguka mji wa Maka. Katika suratul Ankabut aya ya 45, watlu ma uhiya ilaika minal kitab, soma yale unaopatiwa wahi katika Qur'ani. Yani mikitaba hapa ni kwa maana ya Qur'ani. Hunu ndio wahi tunataka kuzungumza sisi sasa, wahi wa kupewa Mtume Muhammad ambao ndio tunaitaka ni Qur'an. Lakini kitu kimoja nataka mfahamu sana hapa, mahala ni pagumu kiasi fulani na ni pa muhimu, si pagumu tu, ni muhimu, kwa sababu mtume na asiyekuwa mtume tofauti ni neno wahi basi. Mtume na asiyekuwa mtume tofauti ni neno gani? Wahi basi, hakuna kingine. Ye mwanadamu kama sisi, hutembea barabarani, henda sokoni, henda haja, hulala, hula, hushikwa na huma, hufa, hupijwa akaumia. Hana sifa yoyote ya kibinadamu inaomtofautisha na wanadamu wenzake kumfanya astahiki kufuatwa, isipokuwa ni kwamba yeye hupewa wahi basi. Na iwapo kuna sifa nyingine zitatajwa za mitumi, zote ni kwa sababu ya wahi. Lau hakuna wahi hazingekuwa na haja sifa zile. Kwa nini mtume awe maasum? Ni kwa sababu tuhakikishe ameupokea nini? Wahi. Kwa nini mtume hahitaji miujiza? Kwa sababu tuthibitishe wahi. Kwa nini mtume husahau au hasahau? Kwa sababu kusahau ni jambo la kibinadamu, lakini asahau au hasahau, wale wanaonena mtume hasahau, lengo lao si kumuondoshea sifa ya kusahau tu, lengo lao ni kuhakikisha wahi umefika nini? Salama. Kwa hivyo sifa zote zingine zinazoundwa katika shakhsia ya mtumi, lengo lake la kimsingi ni kulinda nini? Sifa hii ya wahi. Na ndio yeye mwenyewe alivyojitangaza katika Qur'an, alivyoamrishwa na Mwenyezi Mungu, qul innama ana basharun mithlukum. Angalieni vizuri hii aya. Mimi kama nyinyi, mimi ni mwanadamu kama nyinyi, atuambia mtume, isipokuwa tu mimi natofautiana na nyinyi kwenye kitu kimoja tu, nini? Yuha ilayhi. Bas, aya nene, Qul innama, qul ya Muhammad, e Muhammad, waambie hao watu, innama, hakika si lingine, iwatilia taukidi, ana mimi, basharun mithlukum, ni mwanadamu kama nyinyi, yuha ilayya, lakini mimi hupata nini? Hupata wahi. Basi pili, hii ni nukta muhimu nataka muiweke. Kwa hivyo ndipo utakuja kuona wapinzani kama nilivyowaambia, Orientalist, mustashriqina, maadui wote zita zao wameulenga wahi. Akisha kuuvunda wahi kwisha. Na sisi kama Waislamu ni lazima tutengeneze defense kali sana ya kulinda kitu kinaitwa nini? Wahi. Tukishindwa kuulinda wahi, yani hatuna dini. Si kwa kuwathibitishia wengine, hata sisi wenyewe imani zetu zitaregarega. Ni lazima hapa tuwe simamia watu wa sasa, tuwe ngangari katika masala haya. Lazima ijengwe ngome ya kisawa sawa, na ni lazima muwe wavumilivu na muwe na subra, hata kama ni kugonga zitu ambazo hatupendi kuzisikia, kwa sababu mkizikimbia kuzisikiza kwa sisi kwa Waislamu, mutakwenda kupambana na Salman Rushdie, mutashindwa kumjibu, kwa sababu hawaropokwi wala hawasomi Albadiri wale, hukutengenezea hoja. Kwa nini? Kwa hoja. Nafikiri mbachache katika sisi leo hata wasomi wamezokishika kitabu cha Salman Rushdie wakakisoma, wao fikiri hutusi tu, hatusi peke yake. Atengeneza dalili na atoa kwenye Bukhari na atoa kwenye Muslim na atoa kwenye Qur'ani. Kesho wewe ukizikimbia kuzisoma umetosheka, wengine za wapoteza. Hapa ndipo nipo. Wajua kuna tofauti mbili ya kuzungumza. Leo kumekuwa sensitive sana katika jamii zetu kwa sababu ya haya mashambulio yanayoendelea. Sisi mashambulio hayatuhusu. Kitambo tuliamua kugura uwanda huu. Na imekuwa ukitaka kuzungumza kitu chochote wewe utaonekana huingia kwenye nini? Mashambulio. La, mimi nataka tukubaliane, manhaji yetu si kumshambulia mtu, manhaji yetu ni kuzikosoa zitabu zetu ambazo tukitozikosoa sisi tutakosolewa na nani? Na wewe. Bila ya kuwekezana kidole cha mshia kumwekeza msuni wala msuni kumwekeza nani? Mshia. Hapa ndipo nitakapo mimi. Tuiete Bukhari tuiweke kwenye meza, tuiete Kafi ya Kishia tuiweke kwenye meza, tuiete Sahih Muslim tuiweke kwenye meza, tuiweke Al-Istibsar, tuiweke Al-Kutubu al-Arba, sio? Al-Kafi wal-Istibsar wa man la yahdhuruhu al-Faqih wat-Tahdhib. Hizi ndio zitabu zinne zinaotegemea zaidi. Engeza kuna Nabiharul Anwari na zinginezo tele. Na huku maarufu ni zitabu ngapi? Sita. Sio tuambiwa sihahu sita: Sahih al-Bukhari, Sahih Muslim, Sunan Ibn Majah, Sunan Abi Daud, Sunan Tirmidhi na Sunan An-Nasa'i. Sio? Hizi ndio sunanu sita. Engezea za kujaliza Musnad Ahmad, Mustadrakul Hakim na mpaka mwisho. Hizi zitabu zote tuziete kwa mtazamo wa Kiislamu, tuseme zitabu za Kiislamu. Tuondoshe neno zitabu za Kishia na zitabu za nini? Za Kisunni. Je, ziko salama? Qur'ani weke kando. Sababu Qur'ani haikuandikwa na wanadamu. Hizi zimeandikwa na nani? Na wanadamu. Ziko salama, zatulinda, twaweza kupambana na maadui, ama ni kuchapana sisi kwa sisi tu? Leo ndugu zangu, watu wameusoma Uislamu, wamezisoma zitabu zetu, waweza kuja hata hawa wahubiri leo walikuwa wakitoka wakaenda wakijadiliana na Wakristo wakitumia wao Biblia. Sasa hivi hutumiliwa wao nini? Qur'ani, na hurengeshwa. Hufika wakati wakarengeshwa wakashindwa kuzijibu zitu. Itafika wakati mtu atatolewa hadithi kwenye Sahihi Bukhari, atatolewa hadithi kwenye Kafi, aambiwe nyinyi mwasema hivi Waislamu, atafanyaje? Ikiwa kabla hatukuketi tukazipiga msasa. Hani mambo watu watakayangalie vizuri sana. Lakini Method gani tutaitumia? Tatizo liko hapo. Ni method ya kutukanana na kushambuliana na kuketi kushika spika ukanena kina fulani ni makafiri kwa sababu mfano nene masuni waliadh billah ni makafiri kwa sababu Sahih Bukhari unena kadhaa, Sahih Muslim unena kadhaa, na wewe uketi unene Shia ni kafiri kwa sababu Kafi unena kadhaa. Hii haitupeki kwenye suluhisho, kwa sababu ndugu yangu, utakalo kunambia liko kwenye kitabu changu, naweza kukutolea 10 katika yale kwenye kitabu chako. Kinya hakimaanishi hamuna. Saa nyingine si kila anenao hufanywa nini kujibiwa, lakini kwenye vitabu kuna zituko, kuna zituko. Na bali mimi nanena mara nyingine si jambo la busara bidhaa hii kuwetwa sokoni. Fadhali iketi ijadiliwe na wasomi. Bidhaa hii kuileta sokoni na tija yake humfanyi msuni amtukie mshia, wala humfanyi mshia amtukie usuni, hufanya barobaro wa utukie Uislamu wakati kando. Na tija yake huwatia shaka Waislamu na Uislamu wao, kisha ukashindwa kuzitoa shaka zile. Na nyinyi angalieni leo, wasongeni barobaro, wajua watu waona uropokwa, hata wale tu wa mkuu wao wahuni, hata wale tu wa mkuu wao wavutaji bangi na walaji nyunga na nini, wasongeni saa nyingine muwasikize unena nini. Ukiwaambia mbona husikia, fanye nini maana nini tutukana na nini kwa nyinyi, ile azungumza kutoka kwenye nini, kwenye dhamiri yake, anakueleza kilichomkimbiza yeye ni nini, ni haya ya hauna tija. Yeye amekuwa una matatizo tungu nzima, amekuya ataka kupata mtu amuokoe kutoka kwenye drugs, amekuya yeye nyumbani kumevundika, baba na mama, family zimevundika, kuna matatizo. Pia akija umwambia fulani nkafiri, fulani nkafiri, na ule akaenda kule umwambia fulani nkafiri, yeye huzengea usalama wa maisha yake na kuokoka. Ukafiri wa fulani na wa fulani utamsaidia nini? Hamsaidii. Mtu aweza kunena, lakini ustadhi, batil si lazima izungumzwe. Na izungumzwe, sijasema isizungumzwe, izungumzwe, waelezee watu kosa, lakini batili iliyoko hapa ni msikiti fulani tu, lile kanisa lililoko barabarani si batili limeweza kuwa chapa chetu sisi. Ukiteremka kwa boti yeo, chapa cha Amu nini? Ni kanisa lilikuweko lile pale, limejengwa lini? Halitukeri lile. Inshallah watu watonge kwenye Ukristo wange kwa nini, lakini tutukeralo sisi ni nini? Ni fulani sijui soma maulidi, ni fulani sijui hasomi maulidi, ni fulani sijui zuru makaburi, ni fulani hazuru makaburi. Sisi tukosa vijana wartadi. Biblia zafanywa kazi, zafasiriwa paka kwa lugha za Kiboni, lakini sisi tuketizie jiwe kwako jiwe kwangu jiwe kwako jiwe kwangu. Sitaki kuingia kwenye mambo haya, ilikuwa sana, lakini kwa nataka kutanabahisha, kuna vitu nitagonga. Lengo langu si kukashifu wala kurusha mawe, lengo langu ni kuzieta zitabu kuzisahihisha, na ni weakness tuko nayo kama Waislamu katika upande wa zitabu za hadithi kwetu na kwao, ziko vitu kama hizi. Sasa hapa ndipo kunapokuja qissatul Gharaniq. Ilikuwaje Ibilisi akaweza kuingiza katika mdomo wa mtumi maneno akayatamka sio yaloletwa na wahi? Maneno yake lini? Wajua kuna kitabu mimi hukizengea sana, siyakipata, na kama kuna mtu aweza kusaidia pia kukizengea akizengea. Kimeandikwa kitambo kama miaka 30 ya nyuma ama 20, nikwisha kile ndia. Kitabu chenyewe kimetungwa na bwana si Muislamu. Ameuliza, ina la kitabu ni question, asema Awaraka ibn Nawfal nabiyun am Muhammad? Design kabisa hili neno. Awaraka ibn Nawfal nabiyun am Muhammad, mtume alikuwa ni Waraka au alikuwa ni Muhammad? Awauliza Waislamu. Mwamjua Waraka bin Nawfal? Mjombake Khadija, mjombake nana Khadija. Huyu peke yake ama wachache katika Maka kabla hajaja mtumi wao, akili zao yasemekana zilikuwa kubwa. Aliamua yeye hataki kuabudu masanamu.
Wasemekana ndio katika Mkureshi alioamua kuwa Mkristo. Alipokuwa hataki masanamu, akawa huzunguka huzengea mahala pa kuingia, dini ya sawa ni ipi? Akenda akenda mpaka akaupata, akapambana na ahli kitab, akasoma mambo ya Kikristo na Kiyahudi, akaamua kuwa Mkristo. Kwa hivyo ni mtu alikuwa na elimu, amesoma vitabu. Sasa huyu wasema, ukisoma vitabu zetu sasa za sera, problem iko hapa. Wasema reference ya Nana Khadija wakati uko na mtume ilikuwa ni nani? Mpaka siku ile alipomdirika, siku mtume hutetemeka, hubabaika, akamwambia ngoja kamuulize Waraka. Waraka akaenda akauketizie Waraka, akamwambia Khadija hufanya kadhaa, yani humuuliza kama daktari. Akija huyo bana hufanya kadhaa, akamwambia ha. Akija huyo bana akamwambia humuona mtu hamuyui nani? Yani mtume humuona Jibrili hamuyui nani? Aenda kuulizwa nani? Waraka bin Naufal. Kisha akatoa test Waraka, akamwambia Khadija, basi akia sasa mpakate mtu, mwambie kukitie kwenye mapaja yako, kisha mwangalie huyo jamaa, muulize huyo jamaa yao bado humuona? Akiwa humuendelea kumuona, funua nyewe zako. Ikafanya ile test tunapoambiwa na zitabu. Akaenda Khadija akamwambia Mtume, sasa ukimuona huyo jamaa amedhihiri. Mtume mwanzo mwanzo kumuona Jibrili hajamzoea wanapotuambia, hajajua. Akamwambia Mtume akidhihiri haya ndo akampakata. Ukali humuona? Akamwambia humuona. Na Khadija akafanya nini? Akafungua nyee zake. Akamwambia ukali umuona? Akamwambia sasa simuoni tena. Akamwambia ipeke ripoti kwa Waraka sasa. Ikapekwa ripoti kwa Waraka. Waraka akamwambia huyo ni ule ule alikuwa akimjia Nabii Allahi Musa. Simu jamani. Huyo ni nani? Ni yule yule malaika wa wahi alikuwa akimjia Nabii Allahi Musa. Kwa hivyo mwambie mumeo yeye ni nani? Ni mtumi. Sasa huyu bwana ametunga kitabu auliza, Awaraka ibn Nawfal nabiyun am Muhammad? Atuchapa kisawa sawa pale pale. Sema yeye kwa nadharia yake aona ilikuwa stahiki zaidi utume hapo nani? Kwa Waraka. Kwa sababu ikiwa mtu mpaka huzungumza na Jibrili yeye hubabaika, ukimbia hayamuyua, mpaka akimbilie kwa Mkristo. Mkristo ndo amwambie yeye huyo nani? Jibrili. Na kwa sababu hiyo sasa ndo mtume apate confidence, ajiamini kwamba yeye ni nani? Ni mtume. Ama maneno ingia akilini? Haingii akilini. Na yaandikwa kwenye kitabu chote cha Shia cha Sunni, hayaingii wapi? Hayaingii akilini. Narudi pale pale, vitu kama hizi zimepenyezwa kwenye vitabu zetu na zimewekwa tayari kuwatayarisha watu kama kina Salman Rushdie wakija na wengineo, wajua watajenga wapi namna. Zita ziko kwenye wahi ndugu zangu. Na ziangalieni Qissatul Gharaniq chalenga nini? Wahi. Kisa cha Waraka bin Naufal chalenga nini? Wahi. Nitakuja kuambia na mustashriqina wanavotoa zote walenga nini? Wahi. Zita ziko hapa. Mtumi alikipata wahi au hapati wahi? Alikitezewa na mashaitani ama ni Mungu? Amejifundisha kwa watu yale yanenayo ama ameletewa na Mungu? Hapa ndipo penye zita. Na hapa insha Allahu taala ndio nataka kusimama napo kwa siku moja mbili nizibainishe. Insha Allahu taala kesho tutaueleza wahi anaoteremshiwa mtumi ni nini, mtumi yoyote yani anayeteremshiwa ni nini, na mawasiliano hupatikana vipi, kuna channel ngapi za kuweza kuwasiliana, na sisi vipi tutaweza kulithibitisha jambo hili la mtume kupokea wahi ni kweli au si kweli, na vipi tutaweza kulilinda na mawimbi yatokao nje walioyakosoa, na tutayajibu yale yote wanaoyaleta kuthibitisha wao kwamba mtume hakupata wahi, tutayaonesha udhaifu wake kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu na kwa maneno ya maulama, si maneno yangu wamezojibu, na mwishowe tuweze kutoka na nadharia kamili ya kwamba sisi hayatufueteo ni wahi wa kutoka wapi? Mbinguni, si habari za kutengenezwa na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wa sallam, wala za kujifundisha kwa Wakristo wala kwa Mayahudi. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.